Kwa jina naitwa Catherine Msese, ni mwalimu mkuu wa hii shule ya msingi Sinza Maalum. Ni shule ya watoto wenye ulemavu wa akili. Ipo katika wilaya ya Kinondoni, Tawa Mpakani A. Kwanza nipende kuwakaribisha kwa moyo mkunjufu kabisa kwa hii timu ya Simba Sport Club kuja kutuona kwa watoto wetu hawa wenye ulemavu wa akili. Sifa mojawapo ya watoto wenye ulemavu wa akili, wanapenda kupendwa. Nadhani nyinyi mlikuwa mashahidi, waliwakumbatia. Kwa hiyo wanapenda kupendwa. Kwa hiyo niwashukuru viongozi wa Simba kwa kuliona hili kwamba watoto wetu wanahitaji kutembelewa. Niwapongeze na niwashukuru. Kwanza, michezo kwa watoto hawa ni muhimu, ni muhimu sana. Ndugu mkuu, hapa mmegusa mtaala. Watoto wetu wana mtaala wa michezo. Michezo tunaamini ni afya kwa watoto wetu. Sehemu ya michezo inafanya viungo vyao viwe imara, viungo vyao pia wanashirikiana kupitia michezo. Kwa hiyo niwashukuru kwa kuliona hili kuja kututembelea.
Asanteni sana kwa ndugu waandishi ambao mmejumuika nasi katika tukio hili. Tupo katika tukio la wiki ya Simba na takriban leo ni siku ya tatu tukiwa katika mwendelezo wa wiki ya Simba, na katika matukio yetu ya kurudisha kwa jamii, Simba kwa kushirikiana na Mo Dewji Foundation tumekuwa tukichagua zile jamii ambazo zimesahaulika zaidi. Nakumbuka mwaka jana kwenye tukio kama hili tulienda kwenye kambi ya wazee kule Kigamboni, na baada ya kufika pale kila mmoja ndo akaanza kujiuliza, kumbe kuna kituo kama hiki. Kwa vivyo hivyo kwa safari hii tumekuja hapa kwenye shule hii maalum kwa ajili ya kuja kuwashika mkono wenzetu. Lakini kama mnakumbuka, siku tunatangaza kuingia rasmi kwenye wiki ya Simba, tulisema tutashirikiana bega kwa bega na malejendari wetu, kwa maana mashujaa wetu, wazee wetu, wachezaji wetu wa zamani ambao wamefanya kazi kubwa ya kuifikisha Simba hapa ilipo. Heshima ya Simba hapa ilipo ni kutokana na kazi kubwa ambayo wamefanya watangulizi wetu huko nyuma. Na hii leo hapa katika shughuli yetu tumemwalika King Kibadeni Mputa Abdallah kuja kujumuika nasi, lakini vile vile tutakuwa na ziara maalum ya kwenda kumtembelea nyumbani kwake, ikiwa ni kutambua mchango wake alioifanya ndani ya Simba, lakini kurithisha kizazi kipya kile ambacho wakubwa hawa walikifanya. Tukisema tuwasahau hawa wanaokuja, wanaozaliwa sasa hawatakumbuka kama huko nyuma kuliwahi kuwa na mtu anaitwa Abdallah King Kibadeni Mputa. Kwa hiyo mzee wangu King, karibu sana bana.
Nashukuru sana, alhamdulillah, kabisa kabisa.
Mambo vipi? Uko sawa? King Kibadeni Mputa anashikilia record iliyodumu kwa zaidi ya miaka 40 ya kufunga mabao matatu kwenye hat-trick. Mpaka leo hakuna binadamu yoyote ambaye amewahi kuvunja hiyo record. Na kwa namna alivyo, ukimpa gwanda ukampa mechi nyingine, anaweka tatu nyingine. Leo tumekuja kwenye tukio maalum la kutoa misaada kwa watoto hawa wenye uhitaji maalum, na mwalimu ni kupongeze sana na tuwapongeze na walimu wenzio ambao mnafanya kazi hii kubwa. Ni kazi ya kuwafundisha, lakini ni tofauti na kuwafundisha watoto wengine. Hii inahitaji kujitoa zaidi. Ni kazi ngumu, lakini mmeamua kujitoa, sio tu kwa sababu mnalipwa, ni kwa sababu nafsi zenu zinawaelekeza kufanya hivyo. Na malipo ya hapa mazuri zaidi ni malipo kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo walimu, kupitia mwalimu mkuu hapa, hongereni sana kwa kazi kubwa hii ambayo mnaifanya. Lakini vile vile tuwape hongera wazazi ambao Wameliona umuhimu wa kuwaleta watoto wao katika shule hii. Wapo watoto wengi wa aina kama hii wamebaki majumbani, lakini bora hata yule ambaye amebaki nyumbani, kuna wengine wametelekezwa kabisa. Lakini wazazi hawa wakasema, haya ndiyo majaliwa yangu, haya ndiyo majaliwa yetu, ni mapenzi ya Mwenyezi Mungu kunipa mtoto wa sampuli kama hii, nitahangaika naye, na ameamua kumleta shule. Kwa hiyo tuwapongeze wazazi wote ambao wameona kwamba wanahitaji kusimama bega kwa bega na watoto wao. Shule na watoto 91 pekee, lakini watoto kama hao wako wengi mtaani huko. Kwa hiyo kupitia nafasi hii inawezekana wengine hawafahamu. Kwa hiyo kupitia hii event ambayo Simba tumeifanya, tunaamini wengi zaidi watafahamu juu ya uwepo wa kituo hiki na watawaleta watoto wao. Na mwalimu kaweka wazi kwamba ni bure. Kwa hiyo wazazi wajitahidi, wasikate tamaa na neema za Mwenyezi Mungu, wawalete watoto wao hapa kwa ajili ya kujipatia elimu mbalimbali. Simba Sports kwa kushirikiana na Mo Dewji Foundation tumewiwa kuja kuwatembelea watoto hawa, kuwapa faraja na kuwaambia kwamba sisi tuko pamoja nao katika nyakati zote za maisha yao. Lakini tumewaletea zawadi kidogo ambayo tunaamini itakuwa ni faraja kubwa kwa upande wao. Na hii umekuwa ni utamaduni wetu kila kipindi kama hiki cha mwezi wa 7 na mwezi wa 8, tunapokuwa na maadhimisho ya wiki ya Simba, tunakwenda kwenye kituo kimojawapo ama vituo kwa ajili ya kutoa misaada mbalimbali. Na safari hii tumefika hapa Sinza, shule maalum kwa ajili ya kuwaletea zawadi vijana hawa ama watoto hawa ambao wanasoma katika shule hii. Kwa hiyo mwalimu, ni kuombe upokee zawadi yetu kutoka Simba Sports Club pamoja na Mo Dewji Foundation. Hiki ndicho ambacho Mwenyezi Mungu ametujalia na ametuelekeza kuja kukileta hapa. Asanteni sana.
Ukizungumzia sports, hapa ndo mahala pake. Sasa basi, unachotakiwa kufanya ni kusubscribe Lokoma TV ili uwe wa kwanza kupata update zetu zote. Hao wengine ni tupa kule. Lokoma TV hatuna bambamba.